Je, wajua kwamba kwa kipindi kimoja Daniel Arap Moi pamoja na mke wake Lena Moi waliweza kuishi maisha ya furaha? Kwa wale ambao walikuwepo miaka ya 1960s wanasema kwamba hii ilikuwa ni mojawapo ya couple ambayo ilipendeza sana na vijana wengi walipenda sana kuwaiga wawili hawa, wakisema kwamba wangependa wafate mienendo yao katika ndoa. Lakini je, maji yaliweza kumwagika wapi? Inasemekana kwamba mnamo mwaka wa 1972 kulikuwepo na pati moja ambayo ilifanyika katika eneo la Nakuru, na ilikuwa ni pati ya kufundraise pesa ya kuanzisha chuo fulani. Na unapata kwamba wakiwa kwenye pati hii, Daniel Arap Moi pamoja na Jomo Kenyatta waliweza kufika kwenye pati hiyo, na ilipofika muda wa burudani, kila mmoja alitakiwa kupiga densi na mke wa mwenzie. Ina maana kwamba Jomo Kenyatta alitakiwa kupiga densi na Lena Moi, huku Daniel Arap Moi akitakiwa kupiga densi na Ngina Kenyatta. Na unapata kwamba densi ya Ngina Kenyatta pamoja na Moi iliweza kuenda vizuri sana, ila densi ya Lena pamoja na Jomo Kenyatta haikuenda vizuri, kwani Lena hakutaka kupiga densi hiyo. Inasemekana kwamba Lena alikuwa amelelewa katika familia wa Kristo, na binafsi Lena aliamini kwamba kupiga densi ilikuwa ni dhambi, na hivyo alimjia juu Rais Jomo Kenyatta na kumwambia kwamba hataki kupiga densi naye, na wengi waliokuwepo wanasema kwamba alimtusi, na hicho ndicho kilikuwa chanzo kikubwa cha ugomvi wa Lena pamoja na mume wake Daniel Arap Moi. Je, ilifikaje hadi wakatengana? Inasemekana kwamba wawili hao walianza kuvurutana katika ndoa yao, na ilipofika mwaka wa 1979 Daniel Arap Moi aliweza kuachana rasmi na Lena Moi. Ilimbidi Lena Moi kurudi mashambani, huku Daniel Arap Moi akibaki katika eneo la Kabarnet hapa jijini Nairobi, ambako aliendelea na safari yake ya siasa hadi alipokuja kuwa rais wa pili wa taifa la Kenya. Wakenya wanasema kwamba kama si kukosana, huenda Lena Moi angekuwa the second first lady wa taifa la Kenya, kwani kipindi anapata urais Daniel Arap Moi tayari walikuwa wamekwisha tengana na Lena Moi. Na unapata kwamba maisha ya Lena Moi yaliendelea kudidimia hivyo na hakuweza kuonekana kokote kule hadi mwaka wa 2004 ambako aliaga dunia. Japokuwa Moi aliweza kufika kwenye mazishi yake, wengi wanasema kwamba wawili hao waliweza kurudiana wakati wa msiba, lakini kuanzia mwaka wa 1979 hadi mwaka wa 2004 wapenzi hao hawakuwa wameonana macho kwa macho, japokuwa kwa pamoja walikuwa wamejaliwa watoto saba pamoja na mtoto mmoja wa kuadapt. Ni story ambayo imezidi kuwauma wengi vichwa. Ikumbuke kwamba wengi wa Wakenya, hasa generation ya sasa hivi, haijui kama vile Moi alikuwa na mke, kwani Kenya haijawahi kujua kwamba the second first lady alikuwa ni nani, ila wengi wanasema kwamba huenda angekuwa ni Lena Moi kama si saga hiyo ambayo ilifanyika mwaka wa 1972. Je, unahisi kwamba Jomo Kenyatta ndiye chanzo cha Moi kutengana na mke wake? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload. Sisi kama Vickdimpoles bado tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka updates zote utakuwa unazipata. Subscribe au